Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo ninayo taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei ametoa taarifa ya ajali ya gari kuungua moto na kusababisha majeruhi pamoja na uharibifu wa mali. Tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2020 majira ya saa 10 na dakika 5 barabara kuu ya Mbeya Njombe imetokea ajali ambayo imesababisha gari kuungua moto na kuteketea, na hii ilikuwa ni wakati wa harakati za kufaulisha mafuta kutokea kwenye gari hiyo kwenda kwenye gari nyingine, na tukio hili limesababisha majeraha kwa watu wawili akiwemo Julius Daudi pamoja na Stafford Mwakyusa. Tukio limesababishwa na kitendo cha kufaulishwa kwa mafuta kutokea kwenye gari hiyo, na hii ni kwa sababu gari hiyo ilipata hitilafu siku moja kabla ya tukio, kwa maana tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020 majira ya saa 10 dakika 30 jioni, na uamuzi ukafikiwa ya kwamba mafuta yatolewe kutokea kwenye gari hiyo na yafaulishwe kwenda kwenye gari nyingine, na hapo ndipo ambapo tukio la ajali limetokea. Aidha, katika ajali hiyo kulitokea pia uharibifu wa gari aina ya Isuzu mali ya jeshi la zimamoto na uokoaji, lakini pia gari nyingine. Chanzo hasa cha ajali ni mlipuko ambao umetokea kwenye mashine ya kufaulishia mafuta aina ya water pump. Majeruhi wamekimbizwa kituo cha afya Igurugusi kwa matibabu.